Naam, uhali gani mtazamaji wa Senior Media Tanzania? Tumerejea tena mara nyingine tena mwaka 2023. Langu jina Efron Mkungilwa, presenter Efron_TZ. Lakini kwa Instagram natupata kwa jina la Senior Media Tanzania, Facebook, Twitter the same, natupata kwa jina la Senior Media Tanzania. Basi kama unatazama wakati huu Senior Media Tanzania, unaweza kusubscribe hapo chini kwenye alama nyekundu na kubonyeza alama ya kengele ili kutopitwa na chochote kile ambacho kinakuwa kinajiri siku hadi siku na kile ambacho tunakuwa tunakuwekea hapa kwenye channel yetu ya Senior Media Tanzania. Leo hii niko hapa kukuangazia na kukuchanganulia kile ambacho kimejiri, yani teknolojia na ubunifu wa kibabe ambao umetumika katika kombe la dunia mwaka wa 2022. So unajua fainali za kombe la dunia zilipigwa pale nchini Qatari. Basi leo hii nipo hapa kufanya uchanganuzi wa kina juu ya teknolojia ya kibabe iliyotumika katika kombe hilo. Na mpango wa FIFA wa mwaka 2020 mpaka 2023 ulikuwa kuingiza teknolojia ya kiwango cha juu sana kwenye mchezo wa soka. Katika kutimiza lengo la mpango huo wa matumizi ya teknolojia ya kwenye soka, FIFA iliamua kutumia fainali za kombe la dunia la mwaka 2022 za huko Qatar kuwa za kiteknolojia zaidi ili kuwapa mashabiki uzoefu wa tofauti ndani na nje ya uwanja. Kwa namna yoyote ile, fainali za kombe la dunia zilizofanyika huko Qatar zimejawa na mapinduzi makubwa kwenye teknolojia na ubunifu wa hali ya juu sana. Pengine huenda hizi zinakuwa fainali zenye mambo mengi ya kwanza mchaka mchaka wenyewe wa michezo ya kwanza ya kombe la dunia ulioanza tarehe 20 Novemba 2022. Fainali za kombe la dunia 2022 huko Qatari zimekuwa za kwanza kufanyika kwenye nchi ya Kiarabu. Pia zimekuwa fainali za kwanza kufanyika katikati ya msimu wa ligi za Ulaya. Fainali za Qatari 2022 zimekuwa miongoni mwa fainali za kwanza pia kushuhudia viwanja vyote vinane vilivyotumika kuachana umbali mdogo sana, mwendo wa saa moja tu kutoka kiwanja kimoja kwenda kiwanja kingine. Lakini jambo la zaidi, fainali za kombe la dunia 2022 zimekuwa za kwanza kuwa na matumizi makubwa ya teknolojia na ubunifu wa hali ya juu sana kama nilivyokueleza hapo awali. Basi ni kama ifuatavyo: mashabiki wa soka waliokwenda kwenye fainali hizo wamepata fursa ya kushuhudia mapinduzi makubwa kwenye teknolojia, uvumbuzi na ubunifu, kitu ambacho hakijawahi kutokea kwenye fainali za miaka iliyopita. Teknolojia ya kwanza kabisa ni teknolojia ya kupoza viwanja. Viwanja 7 kati ya vinane vilivyotumika Qatari mwaka 2022 kumekuwapo na teknolojia ya kupoza hali ya juu ya joto katika viwanja ambavyo vinatumika kwa michezo hiyo yote, ambapo kwa mashabiki na wachezaji wote hawajakabiliwa na joto lolote kutokana na viwanja hivyo kuwekwa mfumo maalum wa teknolojia ya kupoza. Uwanja pekee ambao haijaweka teknolojia hiyo ni ule uwanja teknolojia hiyo. Uwanja pekee ambao hujawekwa teknolojia hiyo ya kupoza joto ni ule uwanja wa Stadium 974 ambao umejengwa karibu kabisa na pwani, hivyo hakuna haja ya kupoza, kwani upepo ulikuwa ukivuma tu kutoka baharini na kufika uwanjani hapo. Lakini pia kumekuwa na mitambo maalum iliyotumika kupitisha maji yaliyopoza ili kufanya hali ya ubaridi ndani ya viwanja, kupunguza joto kuanzia kwa mashabiki hadi kwa wachezaji ndani ya viwanja. Hii teknolojia imefanyika kwa mara ya kwanza kabisa kwenye historia ya fainali za kombe la dunia. Lakini vile vile teknolojia nyingine iliyotumika ambayo hii ni namba 2, uwanja wa makontena. Ukiweka kando teknolojia, fainali za Qatar mwaka 2022 zimeshuhudia ubunifu mkubwa ikiwamo kutengenezwa kwa uwanja unaotokana na makontena na vyuma. Uwanja huo unafahamika kwa jina la Stadium 974. Uwanja huo ambao umebomolewa mara baada ya fainali za kombe la dunia kuisha. Uwanja huo uliandaliwa kwenye mwonekano bora kabisa huku ukithibitisha matumizi makubwa ya teknolojia ya kuruhusu kutumia vifaa vichache zaidi kwenye uwanja ukilinganisha na ujenzi wa viwanja vya kawaida ambavyo vimezoeleka. Lakini Vile vile Stadium 974 ilikuwa ni vyuma na makontena tu ya mizigo, na kuna mechi kadhaa zilichezwa kwenye uwanja huo ikiwamo za mtoano kwenye raundi ya 16 bora. Lakini pia vile vile moja ya teknolojia kubwa zaidi iliyotumika kwenye kombe la dunia mwaka 2022, mapinduzi ya mpira wa kuchezea ambao ulifahamika kwa jina la Al Rihla, uliotengenezwa na kampuni kubwa duniani ya utengenezaji wa vifaa vya michezo, kampuni ya Adidas. Al Rihla ndiyo mpira rasmi uliotumika kwenye fainali za Qatari mwaka 2022. Lakini kilichofanyika kwenye mpira huo ni ubunifu mkubwa wa matumizi ya teknolojia ya kiwango cha juu. Mpira huo umewekewa teknolojia inayosaidia kukusanya takwimu kwa ajili ya VAR, yani VAR. Teknolojia hiyo iliunganishwa mahususi kwa ajili ya kuondoa mabao yanayofungwa kwa kuotea. Mpira huo uliwekewa sensa maalum ambayo ilikuwa ikisoma na kutuma ujumbe kwenye mashine za VAR kuwa mfungaji alikuwa kwenye eneo la kuotea kabla ya kufunga bao. Hii ni mara ya kwanza kwenye fainali za kombe za dunia kushuhudia teknolojia ya aina hiyo. Lakini teknolojia nyingineyo, teknolojia ya offside. Kumekuwa na mapinduzi makubwa sana ndani ya uwanja kwenye fainali za Qatari 2022. FIFA ilitangaza kutakuwa na teknolojia ambayo itajitambulisha yenyewe kwamba mchezaji ameotea bila ya kuwashirikisha waamuzi ndani ya uwanja. Hiyo imefanywa kwa ajili ya kuwasaidia waamuzi kutoa waamuzi sahihi linapokuja swala la mabao ya kuotea. Namba ya teknolojia hiyo inayofanya kazi ni kwamba kumekuwa na kamera 12 zilizofungwa uwanjani ambazo zilikuwa zikisoma sensa iliyowekwa kwenye mpira wa Al Rihla. Teknolojia hiyo imekuwa ikituma ujumbe wa moja kwa moja kwenye mashine za VAR kuwa mchezaji ameotea. Kamera hizo pia zilikuwa zikikusanya data kutoka maeneo 29 tofauti tofauti kwenye mwili wa kila mchezaji ili kujua kama ameoa au la. Hii ni bonge moja ya teknolojia babu kubwa. Lakini pia vile vile teknolojia ya Bonko. Fainali za Qatari 2022 umeshuhudiwa na teknolojia pia ya kuwasaidia watu wenye ulemavu wa macho kufurahia fainali hizo. Mapinduzi ya teknolojia hiyo inaitwa Bonoko, ambayo imekuwa inabadili maandishi ya kawaida na kuwa kwenye nukta nundu kwa ajili ya kuwasaidia walemavu wa macho kusoma na kupata taarifa rasmi zinazohusu fainali za kombe la dunia kwa haraka zaidi. Qatari mwaka 2022 iliamua kuandaa fainali za kombe la dunia kwa ajili ya watu wote ili kila mmoja afurahie tamasha hilo kubwa kabisa ulimwenguni la mchezo wa soka duniani linalofanyika mara moja kila baada ya miaka 4. Lakini teknolojia ya mwisho kabisa, teknolojia ambayo ilikuwa ikihusisha Microsoft, ambayo not ni Microsoft, ni software ambayo ilikuwa ikihusisha app ya wachezaji. Katika fainali za Qatari 2022, FIFA imefanya ubunifu wa kutengeneza app maalum kwa ajili ya wachezaji. Hiyo ni teknolojia ya kisasa zaidi kuwahi kutokea, ambapo wanasoka wote duniani kwenye mchezo wa kulipwa taarifa zao zimewekwa kwenye app hiyo kwa kushirikiana na chama cha wachezaji wa kulipa, yani FIFA Pro. Hii imekuwa mara ya kwanza kwa wachezaji wote kuwekwa kwenye app ya pamoja kwenye fainali za kombe la dunia 2022 huko Qatari, ikiwa ni ubunifu wa mapinduzi mengine makubwa katika teknolojia iliyotumika. Ndani ya app hiyo pia vile vile kumekuwa na video fupi za mechi zikionyesha viwango vya mchezaji husika kwenye mechi huku akipigwa picha kwenye engo tofauti tofauti za kamera. Naam, huu ndo mwisho wa makala yetu ya leo ya michezo ambayo ilikuwa ikiangazia teknolojia na ubunifu uliotumika katika fainali za kombe la dunia. Hii ni Senior Media Tanzania, Senior TV. Subscribe hapo chini, share, like ili kuwa moja ya watu ambao wanapata kile ambacho kinajiri hapa Senior Media Tanzania. Langu jina Presenter Efron Tanzania.